Lakini jambo la pili, nanyi mlipwe kutokamana na subira zenu. Naomba nisikamilishe khutba, niache kama vile ilivyokuwa kiporo, lakini dakika 10 nilizopewa nitoe zawadi. Dakika 10 nilizopewa nitoe hadia, zawadi. Zawadi yenyewe ipo kama ifuatavyo. Sheikh Suleiman alisema tutoeni michango, na akanitaja mimi, Sheikh Othman, tunakuomba uchangie 50,000. Alikuwa na yakini ninayo, na kweli nilikuwa ninayo na nimeitoa. Na mwingine angeambiwa hivyo ingekuwa muhali. Sasa kila mmoja anapenda awe hivyo. Kitakiwa kutoa nitoe, niwe na gari nzuri, niwe na maisha mazuri. Na kuna wengine walikuwa anaelekea huko kwenye maisha mazuri, lakini ghafla yamefunga, kazi zake zilikuwa zina nuru akitakata. Hivi sasa ukimtizama unamwonea huruma kabisa. Sasa sehemu ya kukamuana kuuaga umasikini ni msikitini. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekutanguliza mbele na ukagundua kuna kitu kinaleta nusra, usiwe mchoyo kuwaonesha wenzio ile njia uliopitia nao wapite hapo. Nitaeleza mambo, na haya mambo kila mmoja yatampa masali, yatampa hamasa, lakini naomba ushuhuda. Naomba ushuhuda. Naweka azma inshallah Ijumaa kuja kufanya khutba, lakini nataka nipate ushuhuda. Yule ambaye atakayefanya kama vile nitakavyomuelekeza, lazima ataona chachu ya mambo yake yalofunga funga kufunguka. Mara nyingi nyingi tunatajiwa mambo na wahadhiri ambayo hata hatuyawezi, na saa nyingine unafanya mara hayawi. Sasa leo tutaelezana mambo machache tu ambayo haya mambo yatafungua dunia yako na akhera pia. Nataka tutoane kwenye umaskini. Nataka faida mtakaoipata nyie mliobaki, yule ambaye wiki hii alifukuzwa kazi arudishwe kazini. Nataka tufanye mambo yule ambaye biashara zake zimekata, anatafuta mtaji apate mtaji. Ijumaa si ninakuja, tuone Ijumaa aseme Shekhe Mwangaza umefunguka. Hayo ndo mambo ya kupeana. Sote sisi miongoni mwao mimi hapa tulikuwa maskini sana, lakini kupitia mimbari tukufu ya Mtume Muhammad au kupitia logo ya dini Uislamu, Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Na Mwenyezi Mungu anasema amemneemesha mtume kwa neema ya Uislamu, na imekuwa fadhila Mwenyezi Mungu kwake ni kubwa. Kuna vitu viwili tu hivi ndio vinavyoharibu maisha yetu: majini na hasad. Majini na hasad. Ukiwa na vitu hivi viwili, basi wewe utasindikiza watu. Ukianza biashara na siku mbili tatu unaona imebadilika. Na kwa hapa Dar es Salaam lazima ukonde, kwa sababu hakuna kinachouma kama watoto wako wanaoenda shule kwa shida. Hata ile hela ya nauli hawana, wanasukumwa sukumwa. We kila siku hela ya ada ya chuoni ya shuleni, kila siku mwambie mwalimu, amwambie tutaongea. We kila kitu ni cha kusikilizia tu, mpaka lini?
Na wakati Allah asema la tahinu wala tahzan antumul a'launa, msinyongeke, msihuzunike, nyie ni mambo yenu super kweli. Nataja dalili 41, ukiwa nazo umeathirika na majini. Lakini haya majini tiba yake nitakuelekeza wiki ijayo. Leo shika hizi dalili, ila leo nitakueleza hasad na taarifu yake kifupi, alafu nitakupa tiba mikononi mwako. Mabwana, utafanikiwa, utashangaa na utanishukuru mimi, utanishukuru na kuniombea dua. Yaani nasema kwa sababu ya husda mtu katimuliwa kazini, ajiandae kurudi kazini. Kwa sababu ya husda mke wako bila sababu kang'ang'ania talaka, mwachane, na hivi sasa unadaiwa talaka, hiyo habari itaisha. Dalili za mtu aloathiriwa na majini wa kibinadamu, majini wa kishetani na mashetani wa kijini katika kiwiliwili chake. Dalili zichukue. Dalili ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Hivyo vitu ukiwa navyo umeathirika na vinatosha kukuharibia mambo yako. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, mwili kupata maumivu pamoja na ganzi na kuwaka moto hasa mikono na miguu. Dalili ya tano, kizunguzungu. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa hedhi zao na kupata damu nyingi au damu chache sana. Dalili ya saba, kina mama kupata maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini. Mara nyingine unavua kofia unaona kama mchanga, kama nyenyere. Dalili ya tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka na kuwa na hofu na kuwa na hasira nyingi bila ya sababu ya msingi. Kwa hiyo ukiona sometime naona jicho langu linacheza, naona nyama zinacheza, inna shaitana yajribu majrada, shetani anapiga mbizi katika mishipa ya damu zenu. Ukiona una athari hiyo, huyo mdudu yuko ndani na anazaliana huyo mdudu. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi. Dalili namba 12, maneno machafu kwa mwenza punde tu majuto. Dalili nambari ngapi? 13, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili nambari 14, mwanamke kuharibu mimba mara kwa mara. Na namba 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito kwa wanawake na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kama sijakosea, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili nambari 17, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine au vipindi vya TV au redio visivyokuwa na maana au gazeti havikuletei usingizi. Ukija kwenye Ijumaa unaona usingizi, na khatibu akitaka kukimisha sala unaona unaamka. Na maana kuna watu wasema mimi hata nijikaze vipi, akiongea tu kidogo lazima nilale.
Hiyo ni taathira ya mashetani, wala sio sakina. Na huo usingizi ndio hicho kivuli cha kiumbe kinachoharibu shughuli zako. Na inawezekana kiumbe huyo unajua ulimpata wakati gani? Kwa bahati mbaya, Mungu akusamehe, ulizini. Mungu akusamehe, ulizini. Ule wakati wa kuzini kuna vivuli vya mashetani vinakuingia, alafu vikafunga milango kabisa. Alainani tazniyan wa zinahuma an-nadhar. Pengine ulizini kwa macho, kwa sababu Mtume asema macho mawili yanazini na kuzini kwao kutizama. Hakuna mambo madogo katika hii dini, hakuna kabisa. Na mimi sijaingia gesti, umezini shekhe wewe. Ungeona lawama inayoshuka kwenye jicho lako, mbona ungemwomba Allah alifanye kipofu? Lakini utizama, waliyadaini yasniyan wazinahuma albatsh, mikono inazini na zina yao ndio ile kutomasa tomasa. Mwanamke kashika, umemshika titi lake bila ridhaa yake, umezini. Azina jarima yahtazu arshu rahman, zina ni dhambi ambayo ikiguswa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu, pale vinakuingia vivuli vya mashaitani pale. Dalili nyingine, ndoto za vitisho, wanyama wakali, kuzungukwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani. Ukiwa na ndoto hizi ujue hao madudu nao mwilini. Dalili nyingine, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Dalili nyingine, kuota sana ndoto za watu waliokufa. Kuota unaongea na mizimu, unaongea na babu yako na bibi yako. Dalili nyingine, kuchanganyikiwa ndani ya sala na kusahau sahau rakaa mara kwa mara. Hizi ni alama za mashetani. Dalili nyingine, kuota mambo alafu yakawa kweli na huna uchamungu wa hivyo. Mimi nikiota mambo ya misiba tu patafiwa na patafiwa kweli. Yaani kuna baadhi ya watu wanaogopa kuzini, hawamuogopi Mungu, wanaogopa wake zao. Kwa sababu akizini tu mke anajua, kwa sababu ana mashetani. Haujawa ucha Mungu huo. Sasa haya madudu haya yana kesi. Lakini pia ukimuoa mke mwenye majini mahaba, majini dume yale yanamfunga mume mikono kwa kiasi kikubwa. Ukurasa wa majini tuwache hapo. Kitu kidogo kinachoitwa hasad. Kwa nini nakitanguliza? Kwa sababu hichi ni hatari kuliko majini. Hasadi inatoka sehemu kuu 5 mpaka 10. Mimi ninayezungumza na wewe unanisikiliza, mimi nina shari hizi na wewe unazo. Na sumu mbaya ipo katika macho, na sumu ya pili ipo katika ncha ya ulimi. Binadamu yoyote, hizo sumu hatari sana. Ili upate riziki, mambo yako yaende sawa, kuna kitu waganga hawakijui wanaita nyota. Si mnasikiaga nyota yako imezima? Ya wanayosema ni kweli, lakini si nyota, ni malaika, anaitwa malaikatu asliyun, ni karina wako. Kila mmoja ana karina wa kimalaika na ana karina jini pia. Kila mmoja anao jini na anao huyu malaika tu asilia. Malaika wa asili kazi yake kubwa ni kukuashia nuru, yani zile riziki zako. Kifupi anakutia kismati. Ukiwa umeshikamana naye, we ni mtu wa mazali, wa bahati. Yani kila unachogusa, ukiuza kitu lazima kiondoke, mwingine hatauza. Ukiapply kazi lazima upate. Huyu malaika muhimu sana huyu. Ni dira ila we hujui. Yani ukiamka tu, leo nitaka niende pale msikiti wa Takwa Mwananyamala nkauze kanzu. Nikiuza hizi kanzu nitauza. Yule malaika anakuzuia, kule hutopata, nenda Mtoro. Basi nilitaka niende Mwananyamala lakini nimeenda Mtoro. Ukifika pale zinaisha zote. Malaika muhimu sana huyo. Huyu malaika itakiwa unazaliwa naye, unakuwa naye, unakufa uko naye. Utafurahi, yaj'alaka Allahu ayyamaka kullaha farhan, siku zako zote zitakuwa za kucheka. Lakini kuna vitu vikikukuta Huyu malaika anaachana na wewe, akikaa pembeni na wewe. Allahu akbar, subhanallah. Mwenyezi Mungu atakutafutia sababu za kufirisika, utapauka, waweza ukakufuru hasa zile dua unazoziomba, Rabbana atina, maanake unaambiwa zile mida nyeti hapo, ukiomba utapata, upati Sheikh. Kwani kuna watu wangapi wasema mimi naona dua zangu hazijibiwi, hebu niende kwa Sheikh Suleimani pengine hata ni hujibiwi. Hayo mambo yakikupata, ukipigwa wewe na hasad, hasadi inaua vitu hivi vitatu. Yule malaika akikukimbia, utajuaje una hasad? Moja kati ya vitu vitatu. Jambo la mwanzo, kama utapigwa hasadi ya nyoyo, hasadi ya nyoyo, unakuta watu wote wanakuchukia. Yaani ukiona wewe hupendwi pendwi, hata hapa utasikia akisalisha fulani mimi napenda, akija fulani hata sipendi. Wote ni wazee wa msikiti, lakini mmoja yule mumkalie vizuri, mzee mchawi. Mtu anasali msikitini lakini anaitwa mchawi. Hasad, hupendwi. Si na watu wa kawaida, mpaka mama yako mzazi hakupendi. Wako watu wasema mimi hata mama hanipendi kabisa, familia haikupendi. Hasa mzazi wako asikupende nani? Na hata ukiwa shekhe, ukiwa umepatwa na hasadi ya nyoyo, upate heshima. Hata ukiwaambia watu mimi naitwa Shekhe Othman, yani watakuita shekhe muda ule ule. Ukishuka kwenye mimba tu Othman, yeye hata ule ushekhe hupewi. Hasadi mbaya sana, na kuna watu yamewakuta haya. Hilo la kwanza. La pili, isipoingia hasad katika nyoyo, basi inaingia katika mwili. Unaumwa na maradhi tu, lakini hayapati dawa na hupoi, kila siku wewe ni wa kuugua. Isipoingia hapo, inaingia kwenye jambo baya, economical, iktisadiyan, inaingia kwenye uchumi. Hapo ndo mtaita maji mma. Ikiingia kwenye uchumi, Dar es Salaam unawezekana una majumba, Mwenyezi Mungu akakuletea sababu za kufirisika, ukauza moja baada nyingine, alafu ukarudi kijijini na hela ya kodi huna, unabakia tu mimi Sheikh. Kuna watu wana historia hiyo. Juzi nakutana na rafiki yangu mmoja ananiambia, Sheikh, mimi wewe acha tu, ni huyo Mungu tu. Kila kiongozi unayemtaja mimi namjua. Bwana Magufuli, mimi nilikuwa mtu wake bwana. Mama Samia, mimi tuko naye hivi bwana. Sijui mwanajeshi gani yule komando wao, mimi hivi. Mimi Ikulu kama nyumbani, lakini analala njaa. Watu wao nao na alhamdulillah nimewashughulikia, wamekuwa hivi. Yaani klipu ikifika ifuatilieni, wakiipata watacomment. Watacomment. Analala Ikulu, anaamka Ikulu, anazunguka hivi, lakini anakuomba 200 ya kwenda. Ukimwangalia unaweza usema anakudanganya, lakini akikuonesha picha kapiga na kila kiongozi, tuko hivi, nchi zote hizo katembea, kaishi London, kaishi Ulaya. Sasa nchi imekusahau mtu kama wewe. Hasadi. Hivyo vitu usifanyie mchezo hata kidogo. Upo ngazi ya juu, unaporomoka mpaka unakwisha. Hasadi. Na hii ndio inaotuumiza hii. Sasa kuna hasadi ya macho, siifafanui, dakika zangu zishaisha. Kuna hasadi ya mdomo, siifafanui. Kuna mijusi kafiri, uktulul wazagh. Mtume anasema weni mijusi kafiri. Mijusi kafiri ile Nabii Allah Ibrahimu wakati Mtume anasema anachomwa, basi mjusi kafiri ulienda ukapuliza moto. Ile mijusi kuiacha nyumbani inatia umaskini, nyie hamjui, macho yao mabaya sana. Hasadi nyingine ya wanyama, macho ya wanyama, majini na kadha wa kadha. Sasa ni somo pana, nataka nikwambie hasadi inakujaje, siwezi. Naomba nikupe dawa tu, tuseme inshallah. Naomba nikupe dawa. Kama unakumbuka kuna mtu yoyote alikusifu, bwana una kazi nzuri, bwana una maisha mazuri, Bwana, hotuba yako nzuri. Baada ya maneno yake yale, mambo yako yakayumba hivi. Huyo ndo amekutilia hasadi. Inatakiwa umfuate, umuombe atawadhe, alafu yale maji ya udhu kayaoge wewe. Lakini pengine huwezi kumfuata. Sasa nakufundisha jambo moja, utanielewa inshallah. Sasa hivi nenda nyumbani, kila mtu anazo hasadi, na ukitibu mara moja ni kinga. Ikija tena hasadi au kijicho inarudishwa huko ilikotoka. Ni kinga ya maisha. Kaifanye sasa hivi, tukutane Ijumaa ijayo inshallah. Sasa hivi ukifika nyumbani, chukua msala, tandika chini. Ukishatandika chini ule msala, chukua maji kama lita 2 au lita 3, weka ndani ya beseni. Ukishaweka ndani ya beseni, lile beseni liweke juu ya ule msala. Ukishakuwa umeliweka kwenye ule msala, chukua mikono yako miwili, ingiza mle kwenye beseni. Ukiingiza, osha mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto, kwa mkono wa kushoto. Mkono wa kulia usiutoe kwenye maji kabisa. Ukitoa tu umeshaharibu. Wache hivyo hivyo, osha. Ukishamaliza kuosha, usitoe huu mkono, rudisha mkono wa kushoto hivi, afu ndo unyanyua wa kulia, osha na huu wa kulia, usiutoe kwenye maji. Haya maji hayatakiwi kubaki peke yake mpaka unamaliza zoezi. Baada ya kufanya hivi, jambo la pili, mkono ukiwa umebaki, chukua yale maji ukizingatia lisidondoke hata tone chini. Ukidondosha tu tone chini, imebatilika. Taratibu sukutua, kuchu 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 kuchu, wal madha tamadhmidh, ule mchupo upatikane kuchu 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 kuchu, ndo madmadha hiyo. Alafu ukishasukutua, temea mle mle, mkono umebaki pale pale. Jambo la tatu, chukua tena yale maji ukizingatia asidondoke chini, nawa uso mara moja tu, haizingatiwi mara tatu. Ukishafanya hivyo, jambo la nne, rudisha mkono sasa, toa wa kushoto, huu wa kulia osha mpaka hapa, taratibu, maji yasiende chini. Halafu ukishaosha, rudisha huu sasa. Ukisharudisha huu, chukua huu mkono, osha huu nao mpaka hapa, mara moja tu. Ukishaosha, tuliza huu mkono, usiutoe kwenye beseni. Nyanyua taratibu mguu wako wa kulia, uingize mpaka kwenye beseni, huku mkono umebaki pale, utaweza. Ukishauingiza mguu sasa, mguu mida ushayashika maji, unaweza ukatoa mkono. Sasa ule mguu unauosha mpaka vifundo viwili kwa mkono wa kushoto mara moja. Kisha mguu ule wa kulia ukiwa mle ndani, unaingiza mguu wa kushoto, kwa hiyo unasimama ndani ya maji, na ule mguu wa kushoto nao unauosha mpaka fundo mbili kwa mkono wa kushoto. Ukishamaliza uko ndani ya maji, huku unazingatia maji yasiende chini, unagusa yale maji hivi kwa mkono wa kushoto, unapangusa goti la mguu wa kulia, kisha unaingiza maji sasa kwa mkono wa kulia, unapangusa goti la mguu wa kushoto. Kisha cha mwisho unachukua nguo yako kama kanzu hivi, umeona? Umeiona kanzu hii, unakunja pindo la ndani kwenye ncha hivi. Ukishakunja hivi, unaingiza ndani ya yale maji hivi, likishaloa unakamulia yale maji, alafu unatoka. Haya maji kwa nasi ya hadithi na Qur'ani, yule malaika anasimama na wewe upya, unafungua maisha. Kwa hiyo maji yale yashakuwa tiba, lakini bado hujatibika. Pale ulikuwa unatengeneza dawa ili yawe tiba. Yako juu ya mkeka, yabebe yale maji, nenda nayo bafuni, usije ukayaweka kwenye ardhi, yaweke kwenye stuli au yaweke kwenye mkeka tena. Toa nguo zako, Ukishatoa nguo zako, beba yale maji yako, jimwagie hapa kwenye utosi kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja, bismillah, vu, sio kidogo kidogo hivi, mara moja tap, alafu unayawahi unasambaza pale itakapofika. Wadhkuru abdana Ayyuba inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab urqudh birijlik. Nabii Allah Ayub alipatwa na masaibu mengi, lakini ilikuwa ni hasad. Alioga maji hayo. Mtume Muhammad anaambiwa Banu Ash'ar wamepatwa na kijicho, walienda kuogeshwa maji hayo. Othman Michael mnayemjua sasa, ili sijai kulisema, niliseme kidogo, alipauka. Na mimi hasadi kwa bahati mbaya alinifanyia mwanachuoni mkubwa katika harakati za kidawa. Shekhe mmoja wa harakati alinipiga aini. Alivyonipiga aini, mimi ni fundi, acha ya mambo ya matibabu, ni fundi hasa, na makampuni kadhaa nafanya kazi zao. Basi ikawa kwa mara ya kwanza wallahi nilipoteza mwelekeo. Wakati tunakuja huku na Shekhe Almas anambia mimi nishaishi huku, maneno haya kataa, nilisema nao ndani ya gari, nikamwambia wewe umeishi huku, hata mimi Mwananyamala nimeishi. Mwananyamala nimeishi, nilikuwa nikiishi hapo Tandale kwa tumbo, nakuja mpaka huku mpaka huku. Nikamwambia umenikumbusha mbali, kwa sababu mimi Mwananyamala nilivyoishi Dar es Salaam hii sijawahi kuishi maisha ya ajabu kama nilivyokuwa naishi Mwananyamala. Kwa sababu mimi wakati naishi Mwananyamala nilikuwa nakula chakula nikiokota jalalani. Mimi nilikuwa mtu naokota jalalani ndo nakula. Mpaka baadaye nikapata matatizo, kitovu changu kinatoa usaha kwa sababu ya njaa. Mimi ni mtu wa kwanza nilikuwa nakaa miezi 6 bila kunyoa nywele kwa sababu ule wembe wa shilingi 100 sina. Ni mtu nilikuwa na future ya kurudi nyumbani kwetu Tanga kwa miguu. Kwa hiyo ilikuwa siku 3 siku 4 sili, mpaka saa nyingine najihisi nimezima. Niliishi maisha hayo hapa. Ilikuwa nini? Lakini elimu nayo yangu nayo haifui dafu, haifanyi chochote. Hizo Rabbana atina fid zimepigwa sana. Yaani tena ukiomba ndo inazidi kufunga. Wapo watu hao, tupo. Namshukuru sana mwanachuoni mmoja akanambia, unapata tabu ya bure, umepigwa hasad, njoo. Nilijifungua hasadi kwa njia tatu. Njia ya kwanza hiyo, na mimi inshallah nkija nitaonesha kufungua hasadi kwa njia 6. Sasa leo kafanyeni, alafu wiki ijayo nataka ushuhuda, kwa sababu hasadi ukiifanya siku 3 nyingi, la yadrul faqiru mata ghaniyu, hajui maskini dakika ngapi atatoka, kwa sababu hasadi ilivyo ni papo kwa hapo. Si ulikuwa una nyumba unauza, kafanye sasa hivi dakika tu, unaona unapigiwa simu, bwana uko wapi, tufanye ile habari. Mambo yatakuwa super kabisa. Mwenyezi Mungu atuokoe inshallah, atuepushe na macho ya watu. Na kushukuruni sana, nimezidisha dakika tena, lakini najua ni jambo la faida. Najua nikitoka pale kuna watu wanaambia, shekhe, kumbe unafanyaje? Tamuuliza Sheikh Suleimani, mengine tunaonana wiki ijayo bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.